Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, ambapo taharuki imeendelea muda huu katika kituo cha mabasi cha Nyegezi jijini Mwanza baada ya transfoma kuripuka na kuwaka moto. Hata hivyo, chanzo cha moto huu bado hakijajulikana, ambapo shuhuda wa tukio hili wanasema moto huu ulianzia kwenye transfoma ya umeme na kisha kuteketeza gari dogo aina ya Suzuki iliyokuwa imeegeshwa pembezoni mwa transfoma hiyo. Na hii hapa ni taarifa kamili kutoka jijini Mwanza ambapo mashuhuda wa tukio hili wanasimulia.
Hii tukasikia kama imelipuka hapo. Kwenye kulipuka kwa tunafanya kazi umeme kwa umekata. Kwenye kukata umeme, kumbe shida iliyotokea ni transformer ndio imeleta shoti hapo kwenye nguzo. Kwenye kutokea hapo kaanza kuwaka. Kwenye kuwaka napiga moja moja, kwenye kupiga watu wakawa wanakimbia, wanataharuki. Kwenye kukimbia hapo chini kulikuwa kuna gari kama mbili na bajaji moja. Kwa watu wamepambana wakatoa gari moja na bajaji moja. Ila hiyo moja imeshindikana kwa sababu hiyo ni imani. Watu kutoa kwa yule kwenye kuvaa wameshindwa kutoa. Kwa transformer hiyo imelipuka. Imelipuka transformer, mafuta yalikuwa yakimwagika. Kwa kwenye mafuta kumwagika ilikuwa inachangia gari kuungua. Kwa hiyo wamejaribu kuwapigia fire wawe, lakini wamechelewa. Kuja kufika tayari gari imeshateketea, transformer tayari yenyewe imeshateketea. Kwa hiyo issue kubwa fire wao wanawahi kwa wakati, hapo sasa zinakaa karibu, hii stendi kubwa. Wapewe waweke transformer, waweke nani fire hapa karibu. Shida kama hiyo ndugu yangu, anatokea mjini kuja kufika ishamaliza watu. Kwa kama kitu watu wamekaa na ishakufa tayari.
Inasababisha biashara nini hasara.
Na biashara tu wamepata hasara hapa. Watu wamekimbia, watu wameunguza vitu, wameibiwa vitu watu. Maana kwenye shida kama hiyo, wengine ndio wanapata nani kama nafuu kwenye kuiba hivyo.
Hapo TANESCO wangekuja wakakata. Hapo TANESCO wangekuja wakakatia.
Hamna umeme, wameshakata, hawezi kutembea.
Mafuta hayo. Au betri. Hizo ni betri. Hapo sasa. Hapo sasa mafuta hayo.